Naam, asante sana kwa kuendelea kutazama Mwenge wa Kaunti. Tuna mazungumzo hapa na baadhi ya viongozi tulioalika, wageni wetu Waziri Damaris, Bi Linet, vile vile Mheshimiwa Sam Kago bado wakili nasi studio, na vile vile tunaendelea kupokea maoni kutoka kwa wananchi maeneo tofauti. Waziri, kabla ya kuzungumzia baadhi ya makubaliano yaliyoafikiwa katika kongamano lililokamilika Uasin Gishu, pengine nieleze athari za kucheleweshwa kwa fedha kutoka serikali kuu hadi serikali ya kaunti. Najua ni jambo mlishuhudia punde tu baada ya kula kiapo na kupata nafasi za kuendelea na shughuli za kazi. Kuna wakati ambapo serikali hii ya Kenya Kwanza ilishindwa kuwasilisha fedha, nafikiri kwa muda wa miezi 3 kama sikukosea. Athari zake ni zipi za moja kwa moja kwa serikali za kaunti, haswa zile ambazo hazina uwezo wa kukusanya fedha zaidi wenyewe kwa wenyewe?
Asante Nimrod. Athari ya kwanza ni kwa kukosa huduma kwa mwananchi wa kawaida. Kwanza mgao huo wa pesa, wa fedha ukichelewa, kuna mambo yale huwa kwa hatari, kama tukiangalia mahospitali na tuseme kwamba dawa zimeisha kwa mahospitali huko kwa kaunti na hakuna pesa za kulipa, na ukiangalia kama bajeti ya dawa na hospitali ndio huwa kubwa kwa kaunti kama ya Makueni nikisema, na kama ikichelewa unakuta kwamba hiyo shida huwa kwa sababu hatuwezi kabisa, mwananchi hawezi pata matibabu, na unaona kwamba ambulance hazina mafuta, wananchi hawezi hata kusafirishwa, hata kupata hata matibabu hata kwa kaunti zile zingine. Na mengine ni kwamba miradi ile ilikuwa time, with timelines, kama kuna mjengo ulikuwa contractor alikuwa anaendelea ako karibu kumaliza na labda alikuwa amepeana certificate, anaenda huo mradi unasimama kwa sababu labda hata unaenda kuharibika kwa sababu alikuwa iko phased, alikuwa alipwe amepeana certificate apate after 3 months apewe aendelee na akiendelea tena, unakuta inafilizisha, inaenda kufanya wale wafanye biashara contractors wa county huwa wamefilisika. Na Nimrod, ilikuwa a very big outcry kwa hii nchi on pending bills, na nyingi zilikuwa kwa sababu ya kuchelewa kwa fedha ya county. Lakini wacha niseme kwa sababu ni vizuri kusema ukweli kwamba mwaka uliopita kaunti zilipata fedha zake zote before 30th June. Kwa hivyo wale wako na pending bills ni pending bills iko manageable, lakini kwa ukweli vile ulisema ni kwamba tulipokuja kulikuwa na kuchelewa, lakini wakati kama huu tumepata fedha wakati uliopo na tunatarajia kwenda mbele, kaunti zitapata fedha zake hata kama hazijatosha, lakini fedha zile zimetengewa tupate kitita chetu cha pesa wakati ule unaofaa.
Waziri, hizi pending bills zinazozungumzia ama madeni ambayo mnakumbana nayo, sijui kama mmepata funzo lolote kuhusiana nazo, kwa sababu ili iweze kuwazuia na nyinyi kuachia wengine deni, kwa mfano wale ambao watakuja baada ya nyinyi. Kwa mfano ikiwa Gavana Mutula Kilonzo hatasalia mamlakani baada ya mwaka 2027, sijui itakuwaje, lakini mmepata funzo gani kama serikali ya kaunti kujua kwamba ni lazima mtimize wajibu wa kulipa yale madeni ili serikali nyingine ambayo itakuja isiwe na tatizo ambalo nyinyi mmekumbana nalo?
Nimrod, shida ya pending bills huwa majorly kwa kitu kimoja na tumeguzia kidogo ni wakati county governments hawawezi kukusanya ushuru wanaokisia kukusanya wakati wa bajeti, underperformance of revenue collection, na kwa sababu ile pesa haijakusanywa kwa budget huwa ilikuwa imewekewa miradi na hiyo miradi already imeshapeanwa kwa contractors. Kwa hivyo msipokusanya inakuwa ni pending bill. Na tena also kwenda kupa kama fedha zimecheleweshwa. Kwa hivyo ile somo tumepata niseme kama Makueni ni kwamba huwa tumeweka kiwango cha fedha chetu cha kukusanya mwaka huu kulingana na vile tunaona kwa ile mikakati tumeweka, tunaenda kujiwekea a reasonable target kwamba sisi tunaona kama mwaka huu Nimrod, sisi tumesema tuta hit 1 billion. Kwa hivyo tutaenda kuweka mikakati ya kukusanya 1 bill, 1.2 billion. Hatutaweza kuenda mbele kwa sababu tukienda kuweka kupita hapo, hiyo kiwango cha fedha hamjakusanya kinakuwa ni pending bill. Kwa hivyo hiyo ndio lesson tumesema tunaweza kuwa tumesoma kwa ile miaka imepita kwamba tutaweka nda kuweka pesa tu kwa bajeti hiyo fedha ile tunapewa na government na ile sisi wenyewe tunaweza kukusanya kama own source revenue, iwe tu ni ile tunaweza kwa uwezo wetu.
Asante kwa ufafanuzi huo. Bi Linet, pengine katika makubaliano yaliyofanywa kati ya serikali kuu, serikali ya kitaifa, vile vile serikali za kaunti, baraza la magavana na vile vile county assemblies, katika mkutano huu uliokamilika Uasin Gishu, kuna makubaliano zaidi ya 30, nafikiri ni 32, na baadhi ya makubaliano yanajirudia, yamekuwepo katika kongamano zilizokuwepo hapo awali na serikali zilizotangulia, lakini bado hatujaweza kutimiza. Makubaliano gani ambayo hapa unahisi kwamba yana uzito, yana manufaa, na yale ambayo pengine unahisi kwamba yanajirudia na ambayo yangekuwa yameshaweza kutekelezwa mpaka kufikia sasa?
Asante Nimrod. Nafikiri kuna baadhi ya watu wanaosema kwamba Kenya tuko na uzuri sana wa kuandika, lakini kutekeleza hatutekelezi.
Inakuwa vigumu.
Tuko na sera nyingi tumeandika, lakini utekelezaji unakuwa ni wa shida.
Je, inatokana na kwamba wanaoandika ni wasomi, lakini wale watekelezaji saa nyingine huwa ni watu pengine hawakufikia kiwango cha wale wasomi waliokisia na kutazamia pengine?
Sidhani kwamba ni kwa sababu ni wasomi, kwa sababu ni makubaliano ambayo Wanaweza kuwa ni wataalam katika lugha, lakini nafikiri kabla yaandikwe kama communique ama kama makubaliano huwa yameshakubaliano in principle.
ama wataalam.
So nafikiri ni sisi kama Wakenya kwa ujumla tujifundishe kutekeleza yale tunayonuia kufanya. Kwa sababu si hayo tu ya kongamano, lakini kuna mambo mengi, kuna policies nyingi tu zimetengenezwa na government na utakuta kwamba zipo tu hazitengenezwi, na ndio maana tunaona kwamba nchi zingine zimetushindia hapo. Kwa mfano, wanasema Singapore walikuja Kenya wakaangalia ni nini tumeandika, wakachukua wakatekeleza. Sasa wako kama miaka nafikiri 100 mbele yetu.
Mbele yetu. No.
Kama tungetekeleza yale ambayo tulikuwa tumeandika kitambo, nafikiri tungekuwa mbele. Kwa hivyo ni sisi kama jamii ya Wakenya tuinuke, tugeuze culture yetu ili tufanye ambayo tumesema tutafanya. Tukiangalia yale makubaliano, nafikiri mengi yaligusia mambo ya ushirikiano, partnership between national government and county government, ambalo ndilo jambo nilisema kwamba kwangu mimi lilikuwa ni la manufaa na linaonyesha kwamba ugatuzi umekomaa. Tunapofikia mahali ambapo tunaweza kuketi tukazungumza na tukasema ndio, wewe ni serikali kuu ama serikali ya kitaifa, mimi ni serikali ya kaunti, lakini tunaweza kuja pamoja kutekeleza majukumu yetu bila uhasama. Nafikiri huo ni ukomavu wa hali ya juu, na nafikiri mapendekezo mengi yalinuia kulingana na vile yalivyoandikwa kwamba kuwe na uwiano mzuri, partnership between national government and county government in performance of various functions. Sisi kama tume ya uhusiano, nafikiri hilo ndilo jukumu letu, kuhakikisha kwamba kuna uwiano na ushirikiano, kwa sababu katiba ilipoandikwa haikunuia kwamba kwa sababu tuna magatuzi 47 kwamba kila mmoja atafanya mambo kivyake. Kipengee cha 6 kimesema kwamba ingawaje tuko distinct, tuko interdependent, na bado sisi ni serikali moja ya Kenya, na ndio maana tuna kiongozi mmoja. Kwa hivyo tunapofikia mahali ambapo sasa tunaweza kuja pamoja kushirikiana katika kutekeleza miradi mikubwa, hasa mikubwa mikubwa, nafikiri huo ni ukomavu. Vile vile katiba imetoa fursa ya kutransfer functions to county governments and from national government to county government and county government to national government, cross transfer, iwapo county itakubaliana na serikali kuu. Lakini nafikiri wakati ambapo kwa mfano serikali kuu inaposema kwamba tunaweza kusaidia jambo fulani, nafikiri kuna uoga wa county, wanaona hapana, tunataka kupokonywa. Katiba haikunuia huo uhasama, ilinuia makubaliano.
Na pengine pia kuna uoga mwingine kwa serikali ya kitaifa, maanake unapopeana majukumu mengi inamaanisha pia utoe na fedha za kuandamana na yale majukumu.
Na ndio ilivyonuiwa, kwa sababu principle ya ugatuzi ilikuwa ni resources will follow the function. Mahali function iko ndio rasilimali zinatakiwa zifuatwe. Na rasilimali hatuzungumzii kuhusu pesa peke yake, tunazungumzia kuhusu fedha, tunazungumzia kuhusu rasilimali za human resource, tunazungumzia kuhusu equipment, tunazungumzia kuhusu Assets and everything.
Na. Nataka tuje tuzungumzie ajira, lakini kabla hilo Bwana Sam, sijui kama umeona kipengee cha 10 hapo, naweza kusoma kwa Kiingereza, kinasema all devolved functions currently being carried out by the national government ministries, agencies and departments shall be transferred to the county governments within 60 days together with the attendant resources. Hilo linawapa nyinyi nafasi kubwa sana, linawapa nyinyi furaha ya kwamba sasa mtakuwa na jukumu la kuweza kukabiliana na masuala yote yanayohusiana na ugatuzi ama la. Na hapo awali kama nilivyouliza dada yetu Linet, je, hofu imekuwa nini kwa serikali kuachilia baadhi ya huduma hizi kikamilifu kwa serikali za kaunti? Je, ni kumaanisha kwamba watakuwa pia vile vile wanawapa rasilimali ambazo kwa wao wanaona ni nyingi sana kuziachilia?
Unajua inategemea na ule rais amekuwekwa kama kiongozi. Ni vizuri zote zikuje, na zikikuja walete pia hiyo rasilimali, hiyo pesa. Because sasa wakitupatia na watupatie rasilimali, sasa tunaona sasa zitakuwa zina fail. Ni vizuri Kenya wamesema, lakini na ni
Kwa sasa hivi mnahisi kuna sekta gani ambazo serikali bado imeshikilia na haitaki kuachilia kikamilifu kwa serikali za kaunti?
Kama hiyo ya health moja, hiyo haijaachilia kabisa, inafaa iachilie. Ingine pia ya I think sana sana ni ya health, Na pia transport haijaachilia kabisa.
Naam.
Because sasa ukiangalia walikuja wakaleta Namata. Namata ni ya serikali kubwa inaleta counties, lakini pale mwenye anaongea ni the top, ni pale kabisa juu ni CS wa barabara. So hiyo ni kitu wangetengeneza, waseme hizi kaunti 5 za metropolitan zifanye. So unapata zingine inaingiana. Lakini kwa haya yote, unajua kaunti na serikali kubwa ni kama wewe na watoto yako. Watoto wamekuwa wanaenda, wajisimamie. Mara kwa mara watakuja, pengine uweze ona mtoto wako akiumia kabisa. So I think hiyo ndio inafaa ikue. Waziachilie, bora tu wakue pale wanaenda. Kama hii, kama mzuri, kama kitu moja mzuri kama hii ya housing. Hiyo housing serikali peke ya kaunti peke yake haiwezi. Kaunti ndio yenye mashamba. Unashirikiana na serikali kubwa. Wanakaa chini na magavana, sisi naletwa kwetu tunapitisha. Hapo ni zile uhusiano mzuri. Lakini tukiekelea hivyo tu, Madapa amesema tusifichiane huku nyuma nyuma. Waziachilie, tushikane, ziendelee. Lakini wasitume vitu bila mkono tupu bwana. Wakituma vitu mkono tupu itakuwa ngumu.
Na narudi kwako Bi Linet, kuna wakati ambapo kulikuwa na mazungumzo serikali ya kaunti kuweza kufanya makubaliano iwe ni ya kibiashara, ya kimaendeleo na mataifa ya ughaibuni moja kwa moja, lakini serikali kuu ikapinga swala hilo. Ni swala ambalo nafikiri halikuzingatiwa katika kongamano hili au kujadiliwa, na ikiwa lilijadiliwa lilikuwa ni swala ambalo pengine halikuwa linahitaji kupewa suluhisho katika kongamano hili. Hili swala mnalichukulia vipi kama nyie ambao mlikuwepo katika serikali za kaunti, wakati ambapo serikali ya kaunti inaweza kufanya makubaliano aidha ya miradi ya kimaendeleo na kadhalika na mataifa au kampuni kutoka mataifa moja kwa moja pasi na kuhusisha serikali ya kitaifa?
Asante sana kwa hilo swali muhimu sana. Sisi kama tume ya Intergovernmental Relations tuna nafasi nzuri ya kuangalia na kuanalyze zile functions ambazo zilipatiwa serikali kuu na serikali ya kitaifa, na nafikiri ulisikia rais akisema kwamba hii komiti inaendelea kufanya hiyo kazi, na baadhi ya mambo ambayo tunaangalia ni majukumu, jukumu la serikali kuu na jukumu la serikali ya magatuzi. Tukiangalia katika ile ratiba ya 4, utaona kwamba serikali kuu ina function ama iko na kazi ya kuhusiana mahusiano ya kitaifa, foreign policy na mambo ya international relations. Na hilo ni jukumu la serikali ya kitaifa. Na ni kwa sababu gani, Nimrod? Kwa sababu kwamba ikiwa jambo litakuwa limefanywa kupitia Kenya kwa mfano na Uganda, liende makosa, atakaye jibu ama yule ambaye ako responsible ni national government, kwa sababu it's a country, ni Kenya, we are a unitary state. So jukumu la kufanya maagano ya kitaifa ni jukumu la serikali ya kitaifa. Hiyo haimaanishi kwamba serikali ya kaunti haiwezi kutafuta Uhusiano na serikali za nje zinaweza, lakini kama tulivyosema, zinaweza kupitia kwa serikali kuu zikaandikishana mikataba, lakini lazima the buck stops with the national government because wao ndio wako na responsibility ya international relations. Kwa hivyo hiyo haimaanishi kwamba mimi kama kaunti ya Taita Taveta siwezi kutafuta mahusiano na partners from outside. I can, but in signing agreements I cannot sign directly.
Lazima
Lazima tuhusishe serikali ya kitaifa kwa sababu ni jambo linaloweza ku affect nchi nzima, na nafikiri ndio maana hapo ni mtafaruko, conflict tu ya understanding of the law. But tukija katika hali ya ushirikiano, kama tunaweza kushirikiana na kuelewana, hakuna shida, jambo hilo linawezekana kabisa, ila tu serikali kuu lazima ikuwepo hapo kwa sababu ni mambo yanayokuwa ya international relations.
Jambo
Yeah.
Asante sana Bi Damaris, Bi Linet na vile vile Mheshimiwa Sam. Tunakwenda mapumzikoni kidogo, nikija tunataka nipate kauli zenu za mwisho kuhusiana na ugatuzi. Miaka mingine 10 mnatarajia tuwe tuko wapi? Bado tunazungumzia kucheleweshwa kwa fedha, bado mnazungumzia magavana kukaidi kutimiza miradi mingine ama namna gani? Kauli za mwisho. Lakini mtazamaji, tunapokwenda mapumzikoni, nitakuwa baadaye nawafahamisha baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele mwendo wa saa 7 mchana. Tunarejea hivi punde.